Napenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu hii. Amina. Ilikuwa siku ya Jumatatu, ibada ya Jumapili nilihudhuria mahali hapa. Amina. Nikarudi nyumbani siku ya Jumatatu, kuna mambo yalitokea tu hapo nyumbani kwangu. Amina. Lakini baada ya kutokea kuna kitu ambacho nilipewa mboga. Amina. Nilipewa mboga na jirani yangu, nikala, yalikuwa matembele. Amina. Nikala, baada ya kula nilidondoka. Amina. Baada ya kudondoka nikashtukia tena nimepata ufahamu. Nilikuwa na mwanangu. Amina. Baada ya kuwa na mwanangu nikamwambia kwani kimetokea nini? Akaniambia mama umedondoka ulivyokuwa unakula. Nikamwambia sawa. Baada ya hapo nikawa nipo vizuri. Amina. Baada ya hapo nikaendelea na mishemishe zangu. Imefika siku ya Jumanne, ilikuwa Jumanne. Nikaenda kazini. Nilipoamka asubuhi kwanza kuna kitu kilikuwa kimekaa hapa kwenye koo. Kinapanda, kinashuka. Kinapanda, kinashuka. Nikajua tu ni hali ya kawaida, labda kinatoka. Amina. Baada ya hapo nikaendelea nacho, nikaenda kazini, nikarudi jioni. Ilikuwa siku ya Jumatano. Nikampigia jirani yangu Mama Endu, nikamwambia Mama Endu, naomba nitumie namba ya mtumishi, mimi hali mbaya. Kile kitu ambacho kilikuwa kinanikaba hapa, nilikuwa nikimeza mate mpaka napaliwa, mate yanarudi. Amina. Kwa kweli nilimpigia mtumishi, alinitumia namba, nikampigia, aliniombea. Vitu ambavyo nilitapika vilikuwa vitu vya ajabu. Amina. Nilitapika, mtumishi akawa anaomba. Nilitapika mpaka nikaishiwa nguvu. Amina. Baada ya hapo akaniambia utanipigia simu utakavyoendelea. Amina. Ilikuwa siku ya Ijumaa, sikuhudhuria ibada, nikaenda kazini. Baada ya kwenda kazini, mtumishi alinipigia simu akaniambia ukirudi nyumba, akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia baba naendelea vizuri, ila bado kipo hakijatoka, lakini sio kama vile nilivyokuwa nimezidiwa. Amina. Nilivyotoka kazini nikaenda nyumbani, kweli nikamtafuta, alinifanyia huduma. Nilitapika tena. Tena nilitapika zaidi ya mara ya kwanza. Amina. Ananifanyia huduma kwenye simu, nikamwona na mwanangu akaanza kutapika pia. Alivyokuwa anatapika, nikaja kuona kuna vikamba vile vya kushonea viatu vilikuwa vimefungwa fundo 7. Amina. Kwa kweli nilimshangaa Mungu wa madhabahu hii. Amina. Nilimshangaa sana Mungu wa madhabahu hii, nikasema ni nini? Nilikuwa wapi? Kipindi nipo nasali kwenye madhabahu fulani sitoitaja. Kwa maana hiyo nilimwambia mama Endu jana, nikamwambia kwa maana hiyo walikuwa hawaoni matatizo yangu. Kwa nini nilivyoingia kwenye hii madhabahu mambo yanaanza kutokea? Amina. Namheshimu sana Mungu wa madhabahu hii, na nitaendelea kumtumikia kwa mambo makubwa aliyonitendea. Amina. Ni mambo ni mageni kwenye maisha yangu, haijawahi kutokea. Amina. Toka hiyo Ijumaa mtumishi alivyoniombea jioni mpaka sasa hivi mimi ni mzima tena wa afya zote. Amina. Namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii. Yani siwezi, yani hazungumziki kwa hili nililoliona kwa macho yangu. Amina. Jamani, tushikamane kwenye hii madhabahu. Msiniache. Mimi ni mgeni kwenye hii madhabahu. Yaani sielewi hadi mwili wangu unakufa ganzi. Amina. Nawapenda sana. Nampenda pamoja na baba nabii alichonifanyia.